Baada ya kusambaa kwa video kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha matukio mbalimbali katika kanisa la Ngurumo ya Upako linaloongozwa na Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Balozi wa Nabii Mkuu Sekela Ntondolo amezungumza na waandishi wa habari na kukanusha taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba tukio lile lilikuwa likifanyika katika madhabahu ya Ngurumo ya Upako, na kusema kwamba eneo ambalo lilikuwa inafanyika michezo pamoja na shughuli mbalimbali ni eneo ambalo lilitengwa kwa ajili ya vijana na kufanyika shughuli mbalimbali. Balozi huyo amewataka watu kupuuza taarifa hizo ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba kipande ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni moja tu ya sehemu zilikuwa zikifanyika shughuli mbalimbali ikiwemo sarakasi, michezo ya pikipiki, uimbaji pamoja na mambo mbalimbali.
Naitwa Sekela, ni mtume na ni balozi wa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Niko hapa kwa ajili ya kutaka kuwasaidia baadhi ya watu wanaomwamini Mungu kwa uhakika, kuwasaidia kwa sababu kuna mambo mengi yametokea ya upotoshaji mwingi sana. Sasa nimeona nikinyamaza mimi, nani atawasaidia wale wanyonge ambao wanahitaji kuifahamu kweli ili wadumu kumwamini Mungu, wadumu pia kukaa katika huo ukweli. Nimeonelea niongelee jambo hili ambalo limekuwa likisambaa kwenye mitandao ya kijamii la hasa linalohusu mamisi. Kwanza nataka niwaambie watu wanaonisikiliza sahihi. Jambo hili nililiandaa mimi. Nililiandaa kwa nia moja kubwa sana ya kuwavuta vijana ili waje kanisani. Kwa hiyo niliwavuta vijana kwa jinsi yao ili waje kanisani. Tunatafuta wale watu waliokatalia gizani warudi kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tulimwalika na haikuwa kazi rahisi. Nilimuomba kwa kung'ang'ania, lakini alikubali kwa sababu yeye ni baba. Sasa kitu cha kwanza ambacho ninataka kuambia watu, jambo hili halikufanyikia madhabahuni. Watu wengi wamelichukua hili jambo. Na mimi nikasema, fikiria msikilizaji, kulikuwa na vitu vyote hivyo. Kulikuwa kuna vichekesho vizuri, kulikuwa kuna dancers wanacheza vizuri mpaka wengine walikuwa wanakula moto. Kulikuwa kuna sarakasi nzuri, kulikuwa kuna nyimbo nzuri, lakini hawakuchukua vyote hivyo kuvisambaza. Walichokiona ni kile wanachokipenda. Mimi nasema ukweli, wale walichokiona ni kile ambacho wanajua. Shetani anajua kwamba hiki kitu watu wanakipenda. Kwa hiyo alijua kabisa tunapowaleta hawa waje kwenye ufalme wa Mungu, waje wafanye vitu vyao, wafanye fashion show zao kwa staili nzuri ambayo itawapendeza watu, itawafurahisha watu, lakini na wao pia watakuwa salama. Shetani anajua kabisa hicho kinachofanyika, na ndio maana watu wameingia. Wakati naandika majina, mamisi walikuwa hawajajitokeza, walikuwa hawajaja. Mimi nimekuja kuitwa mwishoni, nikawaangalia. Nilikuwa kwanza na sita, nikasema sasa hii ya mamisi, mimi nilitaka fashion show, hawa mamisi ikoje? Lakini hawa watoto nikauliza mmetokea wapi? Manyara. Wale ni Miss Tanzanite, wametokea Manyara. Nikashangaa anayewahudumia nikamuuliza vipi, akasema hii inafanya muda wote. Nikauliza nikasema hawa nikiwaacha na wao wametaka kuonyesha vipawa vyao, ngoja ni waonyeshe, alafu sasa tuje tuwatengeneze wakae katika mfumo ambao ni mzuri, badala ya kwenda duniani waweze kuwa wanaweza kuwakusanya vijana wenzao na wakahubiri injili kwa fashion show. Kama tunakusanya watu tunasema kuna mashindano ya muziki na nini na nini na fashion show ipo, alafu baada ya hapo mtumishi wa Mungu anaingia na wapiga watu injili. Neno langu ni kwamba walichokizungumza ni uongo. Hapa sio madhabahuni. Sijui kama wewe mwenyewe umethibitisha. Wewe mwenyewe unaona hapa. Hapa sio madhabahuni. Hapa ni eneo, naweza kusema ni jukwaa la vijana la kufanyia maonyesho au tamasha, matamasha au vitu vyao vyovyote, hata kama ni mikesha, kwa sababu nabii mkuu ameahidi kuboresha hapa, wawe wanafanya vitu, lakini nia yetu ni kuwaleta vijana kutoka kule nje waje ndani ili Mungu aanze kushughulika nao. Na naomba nikuulize kabla hujaniacha.
Hawa wasichana wale mabinti walikuwa wanapita pale, wako pale ni Wakristo, wana majina ya Kikristo, wana wazazi wako kanisani, wana wachungaji waliowabatiza, wengine wanakuwa hapa kipa imara. Je, hawajui kwamba wale watoto wako barabarani? Hawajui wale watoto wanafanya hizo fashion show kwenye mahoteli? Na wale wanaoangalia kule kwenye mahoteli si ni Wakristo pia? Na wanafurahia, na wakitoka labda wameona hiyo mamisi, mashindano ya mamisi usiku, asubuhi wanaenda kanisani. Nini kinachofanyika? Hakuna mtu ambaye anaweza kuhukumu katika hili. Yesu Kristo alikula pamoja na wenye dhambi. Watu wana roho za Mafarisayo. Na hao mabinti wamejisikia vibaya. Mpaka wanasema sisi tumefanya show zetu za umisi, lakini hatujawahi kupitia kwenye changamoto kama hii ya kusemwa vibaya kiasi hiki. Kwa hiyo mnawakataa kwa sababu gani? Hawa ni watoto na wanatakiwa waje kwa Yesu, na sisi tunawaleta. Na mimi niko hapa nasema na watengeneza na wataendelea kumhubiri Kristo kwa mitindo ya mavazi yao. Kwa hiyo nimewaonyesha jinsi walivyo, ili wakatakapokuja kuonekana baadaye na maisha yao yatakapobadilika, ijulikane kule walichokuwa wanakifanya ni tofauti na huku kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa ajili ya kuwatengeneza watu. Yesu hakuja kukitafuta kilicho sahihi, alikuja kuwatafuta waliopotea. Kwa hiyo na sisi hiyo ndio wito wetu na ndio mpango tulionao. Hatuzimishi moyo na maneno ya waongo na wadanganyifu. Wanasema madhabahu, madhabahu. Mwenye madhabahu ni Mungu yupo. Angeona kama hichi kitu tumekifanyia pale na hatukifanyia kwenye madhabahu. Hapa ni eneo ambalo lipo limetengwa sahihi kwa ajili hiyo. Amewainua watu, hayatangazwi, hayasambazwi, lakini wanatafuta kile wanakata kipengele kidogo tu ili wakipakia ubaya, wakisambaze kuharibu mwili wa Kristo. Wewe ni Mkristo gani? Kwanza wewe unayesambaza hivi vitu na kuongea, wewe ni mshahidi wa uongo. Watu ni wahukumu, wanalelewa katika kanisa gani? Umeambiwa usihukumu usije ukahukumiwa. Unahukumu nini wakati hujui ukweli? Kwa hiyo watu waache udanganyifu. Na sisi tunasema hivi, hapo ukija utawakuta watu jinsi walivyo. Wanakuja walivyo ili watakaswe wawe watu safi.